And indeed, much has changed in Lamu County since the government moved to rein in security in the county following years of perennial attacks by Al-Shabaab militia. Now, this has led to the revival of tourism and business in the coastal county. Martin Mwaura reports now investors are flocking the area in a bid to utilize the available special economic zone.
For a very long time, Lamu County was in the news for almost all the wrong reasons. Recurring insecurity incidents. It was one terror attack after the other, carried out by the dreaded Al-Shabaab militia group. The attacks led to investors fleeing Lamu subsequently, affecting the area's economic fortunes. The narrative is slowly starting to change as people and businesses make a comeback due to improved security in the area.
Sema ukweli, maisha kwa saa hii yako sawa, tunapambana na hali kama unavyoona majamaa hapa, kila mmoja yuko mbioni kutafuta riziki, haswa wakati wa Culture Festival ambao sasa ndo wageni wanashuka Lamu. Pia sisi nasi tunaona tunapata zaidi, manake wageni wanapokuja basi ndo baraka zinapozidi kushuka. Kwa hivyo tunaomba wale ambao wako kule mbalimbali wanasema Lamu, oh, kuna nini Lamu? Hapana, kumetulia huku, kuko cool.
Tunashukuru usalama kwa sasa hivi uko sawa kidogo, unaona, kwa sababu kule kusumbuliwa siku hizi umeona, utaona paka wale wenye walihama kwa sababu ya mambo ya ile vurugu, sasa hivi wako huku wamerudi, na sasa hivi usalama uko sawa kabisa, unaona.
Along the route, you find police roadblocks and checkpoints, vehicles and passengers thoroughly inspected. The operation to flush out Al-Shabaab militia has improved security and reignited residents' confidence.
Kiwango cha biashara kimepanda, kwa sababu ukiangalia hata mijengo hii unaiona hapo, unaona ile ya 2014 ndio zogo lilikuwa imezuka, ilihangia pale. Hizi zingine zilikuwa haziko, sasa watu wakawa down, lakini sasa unaona watu wamepandisha pandisha, kumaanisha tuna develop. Kwa hivyo ile hofu ya zamani imeondoka kabisa. Sasa hii biashara inapanda kusema kweli.
Kama hapo zamani tukilinganisha, hapo zamani kulikuwa na mambo na curfew hizi, mambo na msako sana huko, lakini siku hizi uko sawa.
In 2014, Lamu County suffered the worst terror attack when the Al-Shabaab militants attacked the busy Mpeketoni town, leaving more than 90 people dead. Property worth millions of shillings was also destroyed after the attackers torched shops and fuel stations, leaving investors counting losses. 11 years down the line, many have rebuilt their businesses while others are setting up new ones.
Vile tunakaanga hapa, tunaona sio kubaya. Serikali, kwa upande wa serikali imejaribu sana kwa security. Hata hatuna uoga sana ati mambo ya kuogopa kama vile tulikuwa tukiogopa mbeleni, kwa sawa kidogo. Lakini tukisikia kumepiga pigwa huko huko tunastuka stuka, lakini sasa tuko sawa kwa security. Kwa hivyo serikali imejaribu sana.
Buses operating in the county have introduced new routes, even increased the number of trips done in a day.
Kutokea shida ya security ikawa huwezi kusafiri usiku, hapo biashara kidogo ikapungua kwa sababu huwezi safiri usiku, lakini sasa hivi pia ina afadhali.
Residents commended the government for improving security and restoring peace and stability in Lamu County.
Ninafurahia hata nasikia kampuni nyingine wameongeza frequency ya flights kuja Lamu. Kwa hivyo hiyo ni dhihirisho kuwa kuna watu wengi leo hivi. Natarajia wageni wengi. Usalama kwa barabara umedhibitiwa zaidi ili watu wanaokuja kwa barabara wasiwe na wasiwasi.
Tunataka tuhakikishe kwamba watu wanasafiri mchana na usiku tunazuia usafiri. Sababu ya nini? Mpaka tuwe na uhakika kwamba hakuna ile nini hatari yote.
The testimony by the locals on improved security is an embodiment of the new Lamu County rising from the ashes. Martin Mwaura, NTV, Lamu County.